Bwana, mambo vipi? Hii ni Nia TV na mimi ni Jadu TY again ndani ya Nia TV. Tupo hapa kuzungumzia swala la Dulla Makabila ambalo ameachia audio na video yake, ambayo video yake inamuonyesha Makabila amereact kama yeye ni malaika ama zaidi ya malaika, ni anachagua watu wa kwenda peponi na watu wa kwenda motoni.
Yani unalewa mpaka unajikojolea, ila swala la sadaka ulikuwa unajitolea. We mlevi pita huku.
Sasa tupo mtaani kuzungumzia hilo swala. Ni sahihi kitu alichokifanya ama ni tofauti? Watu katika jamii ya kawaida na kidini pia wamelipokeleaje hilo swala? Na hapa tupo na mzee wetu. Mzee, habari yako?
Salama.
Shikamoo. Kwa majina unaitwa nani?
Marahaba. Selemani Amili Kalabaka.
Selemani Amili.
Kalabaka.
Makabila ameachia ngoma yake audio ambayo anasema pita huku, yani anazungumzia kwamba yani anachagua watu wa kwenda peponi na kwenda motoni. Na video yake inamuonyesha Makabila yeye ndo anateua sasa kwamba mtu anaenda peponi ama huyu ataenda motoni. Hilo swala wewe kama wewe katika jamii unalionaje? Ni sawa Makabila kureact ni kama malaika ama zaidi ya malaika?
Sio kweli.
Kivipi?
Sio malaika yeye, ni binadamu wa kawaida tu kama binadamu wengine. Anapokuwa anaingia sekta nyingine kujifanya yeye ni malaika, hilo ni kosa jingine. Anakufuru yani kifupi.
Anakufuru. Lakini watu wengi wamemsupport, wamemwona yupo correct, sasa wasanii wakubwa na baadhi ya watu wengine wakubwa. Wewe watu kama hao ambao unawachukulia watu sahihi wanamsupport Makabila, watu kama hao unatafsiri vipi kwa sasa?
Ni ibilisi.
Ibilisi.
Kwa sababu mtu kuwa msanii mkubwa sio kujua dini. Kuna dini, kuna usanii. Kwa sababu tofautisha hapa vitu viwili tofauti. Kuna swala la dini, alafu kuna swala la usanii. Hivi ni vitu tofauti.
Wewe huoni kama Makabila alikuwa anatoa ujumbe fulani katika jamii?
Sasa ujumbe yeye ameshajifananisha. Yaani kajifananisha yeye tufanye na Mungu sasa au mtume. Maana ndio hiyo sasa nakwenda huko. Sasa wewe unasema kwamba mimi nakugea njia ya kwenda peponi wewe. Yeye anaijua pepo yule.
Video yake umeangalia, lakini
Sijaangalia.
ila kwa maelezo yangu umenielewa.
Na ndio maana nimekujibu nimekwambia hayuko sahihi.
Hayuko sahihi. Lakini watu wengi sana wamefuatilia na wameview. Sasa hii inaonyesha anaelekea kupotosha kwa maelekezo yako. Wewe unazungumzaje hili swala la mitandao? Yeye kama yeye anatakiwa afungiwe ama aachiwe ili mradi aendelee ngoma trend?
Kwa sababu hiyo mimi sio sekta yangu. Siwezi kusema afungiwe ama aachiwe. Serikali ndio itajua. Lakini kwenye upande wa dini hapo kakosea. Na hata ukitafuta watu wa dini hawezi kusupport hicho kitu. Sio mimi, mimi sikusoma sana Qur'ani. Ni wapo waliosoma Qur'ani wanajua. Hawezi kusupport hicho kitu.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Ikram au unaweza ukaniita Hanes.
Hanes. Bwana, video ya Dulla Makabila umepata kuishuhudia?
Nimeiona.
Kwa upande wako unaionaje?
Video ni kali, content nzuri na idea yake iko poa, iko poa kiujumla. Ni nzuri ya.
Wewe huoni Makabila mule ndani amebeba uhusika wa kiumungu ama kiumalaika zaidi, na katika dini ama kijamii zetu sisi hilo swala yani lipo kiutofauti zaidi. Wewe unalionaje? Huoni kama Makabila anapotosha jamii?
Dulla Makabila ni msanii, kitu cha kwanza. Na watu wanatakiwa wajue kwamba kama msanii lazima uwe na idea ambayo inaweza ikakupa utofauti kidogo. Maana unajua sasa hivi kwenye career ya mziki lazima uje na kitu cha tofauti ili kuweza kuwafurahisha mashabiki zako na mashabiki zako waweze kupenda mziki na waenjoy mziki ambao ni mzuri. Kwa Dulla Makabila, kitu cha kwanza mimi sioni kama amekosea, na ni idea nzuri na amefanya kama kuigiza na kuelimisha jamii kwamba tunatakiwa tufanye matendo yaliyo mazuri ili baadaye tutakapofika mbinguni tuelekee peponi tena na sio jehanamu. Na nizani ni idea nzuri.
Mule ndani Makabila amemsifia mlevi, na tunatambua katika masuala ya dini pombe ni haramu. Sasa hilo swala wewe unalionaje? Lipo sawa?
Dhambi hamna kubwa wala ndogo. Unaweza ukaiba na ukaua, ila aliyoua akasamehewa, ulioiba ukaenda motoni. Pale Dulla Makabila kwenye kile kipande cha mlevi, mlevi kamsema, lakini baadaye akaja akaongea na mazuri yake pia.
Na sasa sijajua kama mlevi wakati anakufa aliconfess kwanza ndo akafika mbinguni au vipi, lakini maana tunaona pale Dulla Makabila anamsema mlevi alikuwa analewa sana, alikuwa anakunywa sana, lakini alikuwa anatoa sadaka kanisani. Kwa hiyo inawezekana pia yale mazuri yake ndo yakawa amempeleka peponi. Hajakosea. Maana hakuna anayejua kwamba mbinguni akienda inakuwaje, lakini kaongea mazuri ya mlevi pia.
Kwa hiyo nyimbo ya Dulla Makabila wewe ume appreciate.
Totally ni nzuri sana, nzuri. Na ni nzuri na inafurahisha pia, na inafundisha pia, inatuelimisha katika jamii.
Kwa hiyo nawashauri watu wakaitazame.
Sana.
Ina mafunzo ndani yake.
Sana, mafunzo inayo.
Bwana umetisha sana. Umesema unaitwa nani?
Anis.
Hanes. Hapa pande za wapi?
Mtaa sisi kwa sisi hapa.
Mtaa sisi kwa sisi. Umetisha sana Hanes. Kwa mwana. Bwana, hii ni Nia TV na tuko mtaani kuzungumzia juu ya video ya Dulla Makabila ambayo ameiachia hivi punde, ambayo inamuonyesha amereact kiumungu ama kiumalaika zaidi, ambao mila na desturi zetu na hata dini hatuwezi tukaipokea vizuri, na tumepokea maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti sana. Na hapa tulikuwa na Hanes na pia ameweza kuchangia kwa upande wake jinsi anavyoweza kuona amepokeaje hiyo ngoma. Bwana, hii ni Nia TV na tulikuwa mtaani kwa ajili ya kuzungumzia jambo hilo. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hichi, mwanzo wa kipindi chengine. Na mimi ni Jadu TY ndani ya Nia TV imeitika mtaani. Tukutane tena ndani ya kipindi kijacho. Shout out sana unetufuatilia.